Guys, leo tutafanya mazoezi yanayolenga makalio. Mazoezi haya tutafanya kila zoezi tunahesabu mpaka 20 na kurudia mara mbili kwa kila upande. Nimechagua mazoezi machache ambayo unaweza ukayafanya kwa ufanisi na ukapata matokeo mazuri ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo jitahidi kila zoezi ufanye kama inavyotakiwa kufanyika. Hasa hasa katika mazoezi yote, epuka kuchezesha sana kiuno. Kaza tumbo lako, kiuno chako kisicheze sana. Mazoezi ambayo yatakuwa yanakuhitaji kunyanyua mguu, kupiga teke juu, ni mazoezi ambayo yanakuhitaji zaidi akili yako ihusianishe na sehemu ambayo unaifanyia zoezi, ambayo tunasema ni mind muscle connection. Na unapokuwa unapiga teke juu, mguu wako uwe katika nyuzi 90. Sawa eh? Na unapokuwa unanyanyua mguu kwenda juu, iwe mpaka pale mwisho wako unapoishia, ili uweze kuhisi maumivu zaidi. Vitu vingine vyote utakuwa unaangalia jinsi ninavyofanya mimi zoezi na kunifuatisha. Unapokuwa unafuatilia haya mazoezi, hakikisha unakula sana vyakula vyenye kiwango kikubwa cha protini kwa kiasi kikubwa. Kwa wale ambao wanahitaji makalio tu ya size ya kati, utajitahidi kwenye kubalance chakula. Ukiendelea kula chakula kingi, makalio yako yatazidi kukua. Ukipunguza kiasi, na yenyewe yanafanya nini? Una maintain, yanakuwa size ambayo unaitaka. Kwa hiyo utakapofikia size unayoitaka, uta maintain chakula. Ila ukiendelea kula chakula kingi zaidi, na yenyewe yanazidi kukua, yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo wale wanaotaka English figures, ukiendelea kula chakula kingi utapotea venue. Sawa, tufanye mazoezi. Ukiwa na swali uliza sehemu ya comments. Kwa wale ambao wamekutana na hii channel kwa siku ya kwanza, hakikisha una subscribe, share hii video na mtu ambaye unadhani anahitaji kufanya mazoezi haya pamoja na sisi. Ukiwa na swali sehemu ya comment, na ukihitaji program kamili yenye mpangilio wa chakula pamoja na mwongozo wa mazoezi, nitumie ujumbe WhatsApp, nitakutengenezea program kulingana na vipimo vyako, kulingana na matakwa yako, na nitakufuatilia mpaka pale utakapofikia malengo yako au size au shape ya mwili ambayo unaitaka. Okay guys, tuanze mazoezi yetu.
Badili upande mwingine. Tutarudia zoezi hilo hilo kwa mguu mwingine. Badili upande mwingine.
Fire hydrant ndo zoezi linalofuatia. Badili mguu. Rudia zoezi hilo hilo kwa mguu mwingine. Badili mguu. Double donkey kick ndo zoezi linalofuatia. Badili mguu. Kama mpaka dakika hii umefika pamoja na mimi bila kupumzika, hongera sana. Hamna sehemu ya kupumzika kwa sababu tunataka tuongeze uimara au ufanisi zaidi wa zoezi. Ukipumzika zaidi na mazoezi yako yanakuwa yanafanyika katika kiwango kidogo zaidi. Jinyooshe sekunde 5 kisha tutarudia zoezi hili hili kila upande kwa kuhesabu mpaka 20.
Nice, badili mguu. Kneeling squat ndio itakuwa zoezi letu la mwisho katika mazoezi ya siku ya leo. Unapiga magoti na unashuka chini namna hiyo. Unapokuwa unanyanyuka juu, unakaza makalio yako kwa sekunde 3, kisha unashuka chini. Unakaza makalio kisha unashuka chini. Hii itaongeza zaidi ufanisi na kuyafanya makalio yako yahisi resistance kubwa zaidi.